La mtendaji wa kijiji ambaye alikula pesa za wananchi, pesa alizozichangisha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya choo katika shule ya msingi Nyarutefe, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa ni mtendaji wa kijiji cha Nyarutefe. Baada ya kubaini kwamba pesa hiyo ameitumia vibaya, tulimuita tukamhoji. Ikaonekana kweli ametumia hizo shilingi 1,400,000. Tulimtaka kurudisha pesa hiyo lakini hakurudisha. Kwa hiyo mimi kama mheshimiwa diwani wa kata ya Buziku nilichokifanya, niliona ni vyema nimtaarifu mwajiri wake ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chato. Lakini hatua zilizochukuliwa na mkurugenzi baada ya kumpa taarifa, aliniahidi kwamba atatuma wakaguzi wa ndani kwa ajili ya kudhibitisha ufujaji wa pesa hizo. Ni zaidi ya miezi 5 hakuna kinachoendelea, na mtendaji huyu ameshaondolewa kupelekwa kijiji kingine kule Butengo Rumasa. Kwa hiyo ninaomba serikali iweze kuchukua hatua za kinidhamu kwa mtendaji huyu ambaye alitumia pesa vibaya za wananchi. Na jambo hili mara nyingi limekuwa likiwavunja nguvu sana wananchi kwa ajili ya kujitolea kwenye miradi ya maendeleo. Kimsingi wananchi wako tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Shida sasa inatokea pesa zao ambazo wanakuwa wamezichanga zinapofanyiwa matumizi mabaya. Kwa hiyo mtendaji huyu achukue hatua za kinidhamu, lakini pia pesa hizi za wananchi zirudi ili zikafanye maendeleo yao. Tulichokifanya, tuliomba shirika binafsi inaitwa Elena Foundation. Kwa sasa ujenzi unaendelea kukamilishwa vyoo hivyo na ujenzi umefikia 90%. Lakini japo tumepata wafadhili, haiwezi sasa ikawa kigezo cha kuiacha hiyo pesa ya wananchi ambayo walikuwa wameichanga.
Tukio ambalo limeleteleza kuwa na hasara yule kijana kuwa hasara wananchi ni kwamba alianza msako baada ya watu kuchelewa kuchanga michango ya maendeleo. Yule kijana kuna siku alienda polini kule akachukua mgambo na baadhi ya watu kwenda kusaka watu. Mchango ulikuwa ni wa shilingi 5,000. Lakini alipofika kule mtu alichajiwa shilingi 10,000 akiwa na wale mgambo. Mimi nafikiri tulikuwa na diwani ambaye diwani ndio shahidi. Watu walikuja kulalamika, ikabidi tupigie simu kwa DC. Sasa wananchi hawakumuelewa. Kwa hiyo ikafikia sehemu kwamba watu wakawa na uchungu na mali zao, wakaanza kutafutana mpaka akawa anatembea na panga ndani ya ofisi yake. Mimi niko upande wa chama vile vile, tukamhoji, hakuweza kueleka. Ikabidi sasa tumsimamishe kwamba sehemu hiyo hatumtaki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba zile hela za wananchi huyo bwana alizila. Tukaomba sasa kupitia vyombo vya dola kwamba huyo bwana azirudishe zile hela. Sasa hatujui kama mkurugenzi au afisa utumishi kachukua hatua gani, lakini hilo swala liko wilayani.
Naomba nitoe rai, fedha ya umma hailiwi, hailiwi. Nimepokea memo nyingi sana kutoka kwenu leo, na mheshimiwa diwani aliniambia. Nafahamu kuna mkuu wa wilaya, nitamfikishia mkuu wa wilaya aje alifanyie kazi, nitamfikishia mkurugenzi aje alifanyie kazi, lakini ukweli ni kwamba hiyo pesa lazima irudi, matundu ya vyoo tengenezwe.